Habari za wakati huu?
Salama kabisa, salama kabisa.
Poleni kwa kuchelewa, lakini tulikuwa hatuna wasiwasi, tunaamini jahazi liko salama chini ya DC Mwijaku. Tuliamini kabisa hakuna kitakachoharibika na tunaamini kila kitu kimeenda sawa. Bwana, hongera sana Mwamba.
Nashukuru sana, ila kikubwa na niendelee kukupongeza.
Asante sana.
Umerudisha mioyo ya wanasimba kujua nini maana ya kuwa mwekundu wa Msimbazi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Unaupiga mwingi sana, unaupiga mwingi sana.
Mama, mama Kombolela.
Oh, tunataka Simba tubutue
Tunabutua. Bwana, tumeshaongea sana lakini hatuchoki kuongea kwa sababu ni moja kati ya majukumu yetu ya msingi. Kubwa ni kuendelea kuhamasishana kuja kwa wingi siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 4, na muda huu nakuja kuzungumza na nyinyi hapa. Tajiri namba 1 Mohamed Dewji ametoka kambini hivi sasa, ametoka kuzungumza na vijana hivi sasa, amewaahidi mambo mazuri na vijana wamemwahidi mambo mazuri, na insha Allah tarehe 3 ya mwezi wa 4, tarehe 4 ya mwezi wa 3, tarehe 3 ya mwezi wa 4, nakaribia kuchanganyikiwa raha hizo.
sana.
Wakati wengine wamelala wanakoroma, mnyama Simba atakuwa na tinga robo finali. Wakiamka wanamkuta mnyama tayari yuko robo finali. Watachagua wenyewe wafie usingizini ama waamke wamkute mnyama yuko robo finali. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo tuendelee kununua tiketi. Mechi ni saa 4 usiku. Wanasimba wenzangu, hizo ndizo mechi za wakubwa na huo ndio muda wa wakubwa. Saa 4 usiku mpaka saa 7 natoka pale tayari tuko robo finali. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Upande wa usafiri kwa wale ndugu zangu ambao tunatumia usafiri wa umma, kila kitu kiko sawa sawa. Kutakuwa kuna madaladala kila ruti ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanangu, wala msihofu. Lakini pia masuala mazima ya ulinzi na usalama yako superb sana. Hatuwezi kupata tabu Dar es Salaam wakati tuna RC Amos Makalla. Hatuwezi kuteseka wakati tuna Jumanne Muliro RPC. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba karibuni sana kwa Benjamin Mkapa. Kila kitu kitakuwa shwari, hakuna atakayedhurika, kila mmoja ataingia kwa amani Benjamin Mkapa na atatoka kwa amani na furaha kubwa. Wakati huo mnyama tayari yuko robo finali. Nisizungumze maneno mengi sana, shughuli sio yangu, ni shughuli ya Mwijaku na wenzake, lakini niseme tu kwamba cha muhimu kabisa ni kuendelea kununua tiketi na bila kusahau ofa yetu hapa Vunja Bei. Ukinunua jezi unapata tiketi ya bure ya shilingi 3,000. Kwa hiyo tuchangamkie hilo, lakini kubwa kabisa tukutane kwa Benjamin Mkapa. Mnyama anafanya yake.